On air kutokea pa Bongo Media 1. Jina langu naitwa Chris Official underscore TZ. Moja stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza rena kutokea pa Bongo Media 1 is all about video ya ngoma ya Utu ya msanii Alikiba kutoka kwenye albamu yake mpya ya Only One King yenye ngoma 16. Kama utakumbuka, ngoma hii ni track namba 14 kutoka kwenye hii album ya Only One King ambayo iliachiwa official mnamo Oktoba 7, 2021 na ilifanyika Racing Party pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Nazungumzia ngoma ambayo mpaka muda huu ninavyokuambia kupitia mtandao wa YouTube imeshapata watazamaji zaidi ya milioni 1.9 ikiwa ni audio ndani ya miezi miwili, lakini pia pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania still bado ina trend namba 1 katika ngoma ambazo zinafanya poa ile kinoma noma katika mtandao wa Boomplay. Lakini pia tukienda kwenye zile ngoma 100 ambazo zinafanya poa ile kinoma noma katika mtandao wa Boomplay, ngoma hii ya Utu ya Alikiba still bado inasimama namba 1. Nazungumzia tu tangu ambapo albamu hiyo ilipoachia official mnamo Oktoba 7, 2021, still mpaka this time tukiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa kwanza 2022, ngoma hiyo still bado inaongoza katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Sasa kama unakumbuka, wiki kama moja hivi iliyopita, msanii Alikiba kupitia akaunti yake ya Twitter aliweka wazi kwamba tayari video ya ngoma ya Utu imekamilika na akaweka wazi ya kwamba yuko na mpango wa kutupa bonus track mbili ambazo zitaachiwa kwa mwaka huu wa 2022. So kwa wale mafansi wote wa msanii Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki, barani Afrika na duniani kote, ni kwamba tayari video ya ngoma ya Utu ya Alikiba tayari imeshafanyika na Alikiba aliweka wazi ya kwamba video hiyo imekamilika kwa 100%. Lakini pia story positive kwa wale mafans wote wa mtu mzima Alikiba. Good news ni kwamba director ambaye amehusika humu ndani katika swala nzima la kuiandaa hii video ya ngoma ya Utu ni Director KENNY. Bana, hizi ndo story ambazo this time zina pop na kutrend kinoma noma kunako social network zikidai ya kwamba Director KENNY all the way kutokea DK Media, DK Limited ama DK Production ama Director Ken Production Company katika masuala nzima la video production ndo ambaye amehusika humu ndani katika swala nzima la kuiandaa video ya Utu ya msanii Alikiba. Kwa taarifa ambazo tumezinyaka ni kwamba video ngoma hii imefanyikia pale KILIMANJARO National Park. Of course, kwa wale mafansi wote kaeni mkao wa kula kuisubiria hii video. Unafahamu the way ambavyo Director Ken, director ambaye ni bora sana na amekuwa akifanya makubwa katika swala nzima la video production, na unafahamu ya kwamba ameshafanya video kubwa since ambapo alikuwa akifanya kazi zake chini ya mikono ya msanii Diamond Platnumz. So kwa wale mafansi wote wa mtu mzima Alikiba, kani mkao kula kuisubiria video ya Utu ambayo imefanyika chini ya mikono ya Director KENNY chini ya kampuni yake ya DK Limited. Of course, ni story positive kwa mafansi wa mtu mzima official Kiba, lakini pia story positive kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakisupport game hii ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Na kama unakumbuka, Director Ken of course since aondoke kwenye record label ya WCB ambapo alikuwa akifanya kazi zake chini ya Zoom Extra. Of course ameshafanya kazi za baadhi ya artist wengine ambao ni nje ya lebo hiyo ya WCB, ambapo alifanya kazi ya kushoot video ya ngoma ya Marioo inayofahamika kama Bia Tamu. And of course unafahamu ya kwamba kama umeshatazama ile video ya Bia Tamu ya msanii Marioo, ni miongoni mwa video kali na bora sana ambazo zimewahi kutokea kwa mtu mzima Marioo. Of course Director Ken still bado anazidi kuonesha ule ubora wake wa kuproduce product ambayo ni nzuri kinoma noma katika swala nzima la marketing. So tutarajia kupata video moja kali kinoma noma.
kutokea kwa mtu mzima official Alikiba, kwa sababu kama utakumbuka kipindi ambapo Alikiba alikuwa akifanya promotion za album yake ya Only One King akiwa pale Clouds, aliweka wazi kwamba video ya Utu itafanyika hapa hapa nchini Tanzania na ataifanyia huko Mbugani. Na kama utakumbuka wiki kama moja hivi iliyopita Alikiba alikuwa akifanya tour yake huko hifadhini na ilikuwa pale Kilimanjaro of course, na of course huko ndo ambapo Ali alienda kuifanya hiyo video ya Utu ya track ambayo this time imekuwa ndo national anthem, ngoma ambayo kiukweli inasumbua kinoma noma na still bado inazidi kufanya pwele kinoma noma kupitia platform mbalimbali za kuuzia muziki duniani, lakini pia street ngoma hii inazidi kuchanya anga na kufanya makubwa siku mpaka siku. Lakini pia kitu ambacho kingine ambacho nimependa sio ambavyo director kama Ken ameamua kufanya kazi na msanii Alikiba mara tu baada ya kujiondoa kwenye lebo yake ambayo alikuwa akifanya nayo kazi maarufu kama WCB. So tarajia kupata video nyingi sana za Director Ken akifanya kazi na artist mbalimbali kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini pia tukae mkao kula kusubiria bonus track mbili ambazo Alikiba aliweka wazi kwamba zitaachiwa kwa mwaka huu 2022. Kwake amesita kwamba ni bonus track ambazo zitaachiwa kama zawadi kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport since way back, au sio? Lakini pia album ya Alikiba Only One King this time ninavyokuambia inazidi kufanya makubwa siku mpaka siku, ikizidi kuvuna namba kubwa za streams day to day. Tunazungumzia album ambayo imetajwa kwa mujibu wa African Music Promotion kama album namba 6 miongoni mwa album 10 ambazo zinafanya poa sana kwa mwaka uliopita na mpaka mwaka huu hapa barani Afrika kwa mujibu wa African Music Promotion. Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Wa binafsi unahisi video hii ya Utu iliyofanyika chini ya mikono ya director Kenny of course itakuwa na ukali kiasi gani? Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Chris official underscore TZ. Usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network, I mean Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu, yaani Bongo Media 1. Bana, bye bye. See you next time.